Alladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaq.
Wakati taifa letu limepata msiba mkubwa wa kuondokewa na baba yetu Benjamin William Mkapa, rais mstaafu wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi tulikusudia kuiombea nchi yetu amani kipindi hiki ambapo nchi yetu inaelekea katika uchaguzi mkuu. Na Mwenyezi Mungu akatuletea mtihani huu wa kuondokewa na mzee wetu. Tukasema haya ni maombi, tuendelee kuwaombea viongozi wetu. Mwenyezi Mungu amempenda Benjamin William Mkapa, lakini baada ya kuondoka kwake bado Watanzania wana wajibu wa kuwaombea viongozi ambao wanaendelea kulitumikia taifa hili. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuombea uchaguzi mkuu wa taifa letu, kumwombea rais wetu Dr. John Pombe Magufuli na serikali yake kwa ujumla, watendaji wake wakuu, makamu wa rais, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na tume ya uchaguzi ambayo ina wajibu mkubwa wa kusimamia uchaguzi huu. Watanzania wamezoea amani, Watanzania wanataraji amani, na sisi kwa kuomba dua hii tunataraji kwamba kila mwenye nia ovu na uchaguzi wa nchi yetu, Mwenyezi Mungu atamtazama kwa jicho la adhabu. Mwenyezi Mungu hatamuacha. Tanzania tunapenda kuona kuwa ni nchi ya amani. Watu wabaya siku zote wanatuombea tukosee, tuteleze, lakini kwa maombi na dua zetu bila shaka hatutateleza na tutavuka salama. Haya ndiyo maombi ambayo leo tunayafanya ili kuwaombea wazee wetu hawa ambao hivi sasa wameshughulishwa katika msiba mkubwa wa kuondokewa na rais wetu mstaafu Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo tunaendelea kuwaombea viongozi wetu Dr. John Pombe Magufuli na viongozi wengine wote, ili Mwenyezi Mungu awape afya njema, waendelee kuwatumikia Watanzania. Na mzee wetu Mwenyezi Mungu atamlaza mahala panapostahiki kwa huduma yake iliyotukuka kwa taifa hili la Watanzania. Asante sana.
Kwanza nitoe shukrani za dhati kwa Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, kakangu Alhadi Musa kwa kuandaa dua hii maalum kwa ajili ya kuombea amani taifa letu. Lakini vile vile nitoe pole kwa Mheshimiwa Rais kwa kuondokewa na jemedali wetu mzee wetu Benjamin William Mkapa. Mwenyezi Mungu amuhifadhi huko alipo. Lakini kwa nini Sheikh amelifanya jambo hili? Amelifanya jambo hili la dua ili kuombea nchi yetu kwa amani, kwa sababu Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana za miradi ya kimaendeleo na miradi ya kimkakati mikubwa. Nchi za wenzetu hawapendi hii amani ambayo ilikopo nayo na mafanikio haya tunayoyafanya. Kwa hiyo nimshukuru sana Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam kakangu Alhadi Musa, jambo alilofanya ni jambo kubwa sana, na uzuri rais wetu mpendwa John Pombe Joseph Magufuli ni rais ambaye amemwelekea Mungu mbele. Kwa hiyo anapoona maombi kama haya anafarajika kwamba uchaguzi utapita kwa amani na maisha yataendelea kama kawaida. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi tuwe na utulivu katika kipindi hichi ambacho tunapitia kigumu cha uchaguzi, na nimpongeze tena Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba wasiishie hapa sasa, waendeleze zaidi na maombi na maombi hadi uchaguzi utakapokwisha. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hiyo.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa majina naitwa Amina Njechele, nimetokea taasisi ya Aisha Sururu, ni mwenyekiti katika maandalizi ya hii shughuli upande wa kina mama. Lengo la shughuli hii hasa ni kuiombea dua nchi kwenda uchaguzi mkuu ambao utakofanyika Oktoba mwaka huu. Nchi yetu kama inavyotambulika si geni, mataifa yote wanafahamu kama ina amani kubwa ambayo hilo wote hatulipingi. Kwa hivyo tumeandaa hii makusudi sisi kama Aisha Sururu Foundation, tumeshirikiana na BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam chini ya Sheikh Alhadi Musa Salim An-Naqshbandi wa BAKWATA wa mkoa wa Taifa. Pia Aisha Sururu Foundation kama mnavyosikia chini ya mwenyekiti Aisha Sururu Foundation. Lakini si hilo tu, dunia ilikumbwa na majanga makubwa ya corona. Kwa hivyo na sisi pia tumeomba pia dua hilo Lijumuishe na hayo yote kumshukuru Mungu mpaka sasa hivi kwa hatua iliyofikia. Wenzetu wanahangaika, wanahaha, lakini pia kumuunga mkono jemedari wetu, rais wetu mpendwa anaposema hivi, Watanzania tutoke tukafanye kazi, korona imeisha. Na yeye pia tunamuunga mkono, na si kumuunga mkono tu, tunamwombea vile vile dua.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Alladhi ja'ala lakumul arda firashan was-samaa binaa.
Ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.